Moi Self Help Group, wapi mwakilishi wao? Wapi mwakilishi? Ako mbali? Haya, nitashikia kuna 200,000. Chemoi Self Help Group. Ako wapi? Collins. Kama watu wameficha. Kabroret Hard Workers Youth Group. Wako wapi? Si nimeambia nyinyi mko hapa mchukue pesa 200,000 kwao. MCA wapi? Oh, sasa jameni mama. Ni wananchi. Sawa. Group gani? Muruka Self Help Group. Asante, 200,000, Your Excellency.
Haya, asanteni sana waheshimiwa wote wenzangu ambao wamefika hapa, ndugu wananchi, vijana, wazee, kina mama, watu wa Ilmotiok na Narok West, hamjambo? Narok West, hamjambo? Chamgei, Komune. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe, asifiwe. Asanteni sana. Kwanza pole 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 pole. Wanaweza kusonga songa hapa mbele, waketi chini wale wengine. Mchunge kina mama hapo tafadhali, msiwakanyage. Bas, kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu, ametupatia nafasi, tumekuja hapa Narok mara nyingine tena, na nataka nimshukuru rafiki yangu Gabriel Tongoyo, mbunge wa sehemu hii, kwa kupanga hii safari. Mimi nataka niseme hivi kwa watu wa Narok, kwa watu wa Narok West na hasa wananchi wa hapa Ilmotiok. Tulikuja hapa na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tukaomba kura zenu. Mimi nataka niseme kwa niaba yetu, asanteni sana kwa kutupatia nafasi ya kuongoza serikali ya Kenya. Okasini kama kale kongoi. Okasi kale hii kale kongoi. Nimesema asante sana. Ningekuja hapa mwaka uliopita, tulikuwa tumepanga na rafiki yangu Mheshimiwa Tongoyo, lakini haikuwezekana kwa sababu ya matatizo ya ugonjwa na changamoto na janga la corona. Lakini leo nimefika hapa na bahati mzuri, leo ndio tumepokea shehena ya kwanza ya vaccine ya corona, ndio iweze kutusaidia kupigana na ugonjwa huu na kupatia nafasi wa Kenya waweze kupatiwa vaccination, ndio tuhakikisha kwamba tusipoteze wananchi ambao saa hizi wengi wao wamepotea kwa sababu ya shida ya corona. Mimi vile vile nataka niseme kwenu, asanteni sana kwa sababu yale tulikubaliana kiasi tumetimiza. Tulikuja hapa tukawaambia barabara ya kutoka Mulot hapa kuja Ilmotiok kwenda Tendwet kwenda Saptet kwenda Sogo mpaka Lolunga, hiyo barabara karibu kilomita 70.
Sasa imetengenezwa, imebaki sehemu kidogo, almost 20%. Mimi nataka niwahakikishie nikiwa hapa ya kwamba ni nia yetu kuhakikisha kwamba hiyo barabara inakamilika, na hiyo barabara itawasaidia wengi wenu wakulima wa hapa. Ilikuwa kwenda sokoni ilikuwa ni matatizo, ilikuwa usafiri hapa ilikuwa ni ya shida. Vile nimesikia kutoka viongozi wa hapa, hiyo barabara imerahisisha mambo ya usafiri na inawapatia nafasi ya kufanya biashara, kuendesha kilimo na kuendesha maisha yenu kwa njia ya rahisi. Tuko na barabara zingine nyingi ambazo tumejenga hapa Narok. Tumejenga barabara kutoka kule Narok Town mpaka Sekenani. Tumejenga barabara kutoka kule Narok Town mpaka kwenda kuelekea Nakuru, mahali inaitwa mwisho ya lami. Tumeweka barabara ingine ambayo inaenda mpaka kule Emurua Dikirr. Tunajenga barabara ya kutoka kule Kilgoris kwenda mpaka Murugan, na mambo mengi, karibu kilomita 350 ya lami mpya tumejenga hapa Narok County. Mimi vile vile nataka niseme, mlituuliza mambo ya kusambaza stima, na tulikuja hapa 2013, watu ambao walikuwa na stima hapa Narok County walikuwa watu 25,000. Leo tumefikisha watu 75,000 wako na stima Narok County, na kufikia mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumeongeza watu wengine 20,000 kwenye huduma ya stima hapa Narok County. Tulikuja hapa na mjumbe wenu wa zamani Bwana Patrick Ntutu, tukaanzisha Technical Training College ya Narok West. Ni kweli ama si kweli? Tumekamilisha hiyo Technical Training College ya Narok West, tumeweka equipment na wanafunzi wameanza kusomea. Mimi nataka niwaambie hivi kama wananchi wa Narok West, vijana wa Ilmotiok, hapa mbele kwa mapenzi ya Mungu tutakuwa na nafasi nyingi za kazi, lakini ili mujitayarishe katika nafasi hizo za kazi, ndio tumejenga hii college na tumeweka equipment na tumeajiri walimu na pia tumetoa basari ya ninyi kusoma pale, ndio tuweze kuwapanga vizuri na masomo ya taaluma na ujuzi na ufundi. Ndio wakati tunapanga vijana watakaofanya kazi hapa mbele, tuhakikisha kwamba vijana wa Ilmotiok na Narok West wako katikati na vijana wa Narok County wako katikati. Mnanisikia nyinyi vijana hasa? Nimesema nataka nirudie kwa sababu sitaki mfanye makosa. Baadaye tukija hapa kutafuta plumbers hatuna, ama electricians, ama masons, ama carpenters, ama technicians, tukose kwa sababu nyinyi hamjatumia nafasi yenu hapa katika Technical Training College ya kusoma hizo taaluma. All of you mko na opportunity, na ikipungua, Mheshimiwa Tongoyo mjumbe wenu atapanga vile basari inaweza kuongezwa, ndio watoto wengi ama vijana wengi wapate nafasi ya kusomea hizo taaluma. Mnanielewa? Na ndio sababu nimekuja hapa leo ili tuwaletee basi ya shule, na nataka nishukuru mjumbe wenu kwa kupanga na kamati ya CDF, hazina ya serikali ya kitaifa, tuweze kujenga kununua basi ya shule hii, kurahisisha usafiri wa watoto wenu na kurahisisha mambo ya usafiri kwa ujumla ya jamii hii. Mimi nataka mjue, na najua mnanielewa vizuri. Mimi nataka mjue ya kwamba nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anapata nafasi aidha ya kufanya kazi ama kufanya biashara, ndio sisi wote tuchangie katika kupeleka taifa letu mbele. Mimi kufika hapa leo, mbali na basi, Tumekuja kufanya harambee ya hawa wangwana wa bodaboda na mahasla wengine hapa, nasikia wako na kwari. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Zamani haingewezekana serikali kufikiria mtu ya bodaboda ama mtu ya kwari, kwa sababu kulikuwa na ujinga ya kwamba kazi ni ile ya ofisi peke yake. Lakini tumebadilisha sasa, ndio tunasema kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Tunasema kazi ni nini? Na sababu hiyo ndio tunasema tukielekea mbele, Wakenya wote tumeelekea siku nyingi kufikiria ya kwamba tukitatua mambo ya sijui kabila fulani ndio Kenya itabadilika, ama viongozi wakifaidika ati wananchi wamefaidika, ama wananchi viongozi wakipata vyeo ati wananchi wamefaidika. Sasa tunajua vizuri zaidi kwamba shida ya Kenya sio katiba ama sio ukabila. Shida ya Kenya ni vijana mamilioni ambao hawana ajira na Wakenya mamilioni ambao hawana biashara. Ndio sababu tuko na umaskini, na ndio tunasema tukielekea mbele, hatuna shida na kubadilishwa kwa katiba, lakini itatoa nafasi ya viongozi kupata vyeo, na hiyo ni sawa. Lakini changamoto kubwa ya Kenya sio nafasi za viongozi. Changamoto kubwa Kenya ni nafasi ya vijana, ordinary jobs, nafasi ya kufanya kazi kwa vijana mamilioni. Kila familia katika taifa letu la Kenya kuna watoto wawili watatu ambao hawana, wamemaliza shule lakini hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Hata hapa Ilmotiok kuna vijana wengi wamemaliza shule kwa manyumba yenu hapa, lakini hawana nafasi ya kazi. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tunasema tukielekea mbele, wengi wanasumbuka na maneno ya kubadilisha katiba, na tumewaambia hatuna nafasi ya kubishana na tusiwagawanye Wakenya kwa mambo ya katiba. Katiba ni ya Wakenya wote, hakuna katiba ya mrengo hii ama mrengo ile. Kwa hivyo tuwache kutafuta mirengo kwa mambo ya kubadilisha katiba. Hiyo mambo ya kubadilisha katiba iendelee mbele, sisi hatuna matatizo nayo, lakini nataka niwaeleze Wakenya pale hakuna suluhisho ya changamoto ya taifa letu la Kenya. Suluhisho ya mambo ya Kenya ni kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha uchumi wa Kenya ili iweze kutoa nafasi nyingi za kazi kwa vijana mamilioni na kumpatia kila hasla katika Kenya hii nafasi ya kufanya biashara, ndio tuweze kuondoa umaskini. That is the challenge we face as a nation. The challenge we face as Kenya is not to change the constitution so that we can create positions or share power. The real challenge we have is how we can modify the economy so that we can create millions of jobs and we can create opportunity and we can create wealth by enabling every Kenyan in their hustle to be able to make money and to be able to do well so that we can take the country forward. Ninyi mnanielewa jameni? Na pale tukitatua matatizo ya kukosekana kwa kazi, and we have, tuko na uwezo wa kuzalisha nafasi mamilioni kwa vijana wa Kenya if we are patient enough and if we are focused enough. Sisi kama serikali hii tulijenga reli ya bilioni 300, tumejenga mabarabara kilomita 7,000, tumeunganisha stima karibu watu milioni 5 Kenya. Tumejenga Technical Training College ya kusaidia vijana 140 mpya Kenya, ikiwemo ya hapa Narok West. Sasa mimi nawauliza, Tunaweza kufanya kazi hiyo yote alafu tukashindwa kutafutia vijana hawa nafasi ya kufanya kazi na kutafutia hawa mahasla pesa ya kufanya biashara? Tunaweza kushindwa kweli? Ndio mimi nataka niwaambie, msikubali tugawanywe kwa mambo ya katiba, eti kuna mrengo hii na mrengo ile. Katiba ibadilishwe vile itabadilishwa, itengenezwe vile itatengenezwa, lakini tujue ya kwamba suluhisho ya ile changamoto tuko nayo Kenya sio kutoa nafasi ya prime minister ama wabunge zaidi, sio kugawana mamlaka kati ya huyu na ule. Ile suluhisho ambayo tuko nayo Kenya ni kubadilisha hii uchumi, tuhakikishe ya kwamba kwa value addition, agro processing, manufacturing na program yetu ya housing tuzalishe nafasi za kazi mamilioni, vijana wa Kenya wa kutoka pembe zote wapate nafasi ya kufanya kazi na ajira. Vile vile tubadilishe pesa ya serikali isiwe inapatianwa kule juu peke yake. Tunasema kuanzia mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tutabadilisha iwe bottom up. Tutaweka pesa hapa kwa mwananchi, tutaweka pesa hapa kwa mama mboga, tutaweka pesa hapa kwa mtu ya mkokoteni na wheelbarrow na bodaboda, ndio wafanye biashara. Tuanze kufukuza umaskini hapa chini, na wale wa kufanya biashara hapa chini walipe ushuru, wale watapata ajira walipe ushuru. Sisi tutakuwa na pesa ya kutosha ya kuendesha serikali ya Kenya na kulipia gharama ya miradi yote ya maendeleo. Hatutakuwa na haja ya kwenda kukopa madeni kutoka nchi zingine. Tutakuwa na pesa ambayo itatutosha pale. Tutahakikisha kwamba kila Mkenya ako na nafasi ya kufanya kazi ama ya kufanya biashara, ili tuwatoe Wakenya milioni 16 saa hizi ambao hawana kazi leo. Zaidi ya Kenya milioni 16 hawana kazi, hawana biashara, ndio wanachangia sehemu kubwa kwa kukosekana kwa ushuru, kwa sababu hawana namna ya kulipa ushuru kama wale wengine. Ninyi mnanielewa jamani? Umesikia ya kwamba mwaka huu tutalipa trilioni 1 pesa ya Kenya kulipia madeni. Ninyi mnajua trilioni 1 vile inaandikwa? Eh? Pesa ya Kenya trilioni 1 tutatumia katika kulipa madeni, na inapasa sisi kama viongozi tuanze kufikiria kama kwa pesa ambayo tunakusanya Kenya, pesa ya Kenya kama tunakusanya trilioni 1.6 ama 7, kama almost 60% ya hiyo pesa ambayo tunakusanya kama ushuru inaenda kwa kulipa madeni, lazima tujiulize maswali magumu na lazima tukubali ya kwamba lazima tubadilishe muundo na model ya uchumi yetu ya Kenya ili tusiweke nchi yetu mahali pa hatari. Watu wa Ilmotiok, tunaelewana? Tuko pamoja? Saa hizi nimesikia viongozi wenu hapa wananiuliza hapa, Bwana Deputy President, tunataka ututafutie nafasi 3, sijui nafasi 4, sijui nafasi 5 ya watoto wa kufanya kazi. Mimi nawauliza hapa Ilmotiok, watoto ambao hawana kazi ni 5 ama 6 ama 10? Si ni maelfu? Si ni maelfu? Kwa hivyo hii tunafanya saa hizi haiwezi kutoa nafasi ya kutosha kwa vijana maelfu wapate kazi. We have to change this thing. Na ndio mnasikia tunasema safari hii tunapiga kura kwa serikali ambayo inaelewa lugha ya mtu mdogo, ambaye inaelewa mama mboga anafanya kazi gani, ambaye inaelewa huyu mtu wa bodaboda ni mfanyibiashara. Serikali ambaye inaelewa sio watoto 10 ama 5 wanatafuta kazi Ilmotiok, ni maelfu ya vijana.
Na lazima tutafute nafasi maelfu kwa vijana wa Kenya. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Ndio mimi nataka niwaambie, tulikubaliana na rafiki yangu Uhuru Kenyatta ya kwamba tutajenga foundation. Tumeweka foundation, tukajenga reli, tukajenga mabarabara, tukaunganisha stima, tukajenga colleges. Ile kazi imebaki ni ya kuhakikisha ya kwamba nafasi za kazi zinapatikana kwa vijana na pesa inapatikana kwa mahasla wafanye biashara, ili tuweze kuokoa taifa letu, kwa kila mtu kupatiwa nafasi ya kulipa ushuru, ndio tuweze kuwa na pesa ya kuendesha serikali, tuachane na madeni. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Ilmotiok, hiyo kazi mimi nilianzisha na Uhuru. Si mnajua Uhuru anaenda retire next year? Si namna hiyo? Sasa niwaulize nyinyi watu wa Ilmotiok, hiyo kazi ambayo tulipanga, si tumefanya imefika 60%? Si imebaki 40%? Hata kwa maoni yenu, yule mtu anaelewa hiyo kazi baada ya Uhuru kwenda nyumbani ni ile mtu ya kitendawili? Ni ile mtu ya katikati ile watermelon? Ni yule mwingine wa kudandia wa kutoka Mululu? Ni yule mwingine alipigwa na bibi yake? Ni nani anaweza kumalizia hiyo kazi? Ndio tutasema mtaunga hasla mkono. Hebu nione wale wanasema namna hiyo. So ndio sababu hiyo mnatuona hapa tuko na jeshi kubwa ya kuhakikisha ya kwamba Kenya hii tunaibadilisha. Na mimi nataka niwaambie hivi, watu wa Narok, mimi nataka niwaombe, msikubali siasa ya kugawanywa, kwamba nyinyi ni wa kurubi hii, nyinyi ni wa mrengo ile, nyinyi ni wa jamii ile. Nyinyi watu wa Narok mkae kama ndugu moja, kama watu wa kaunti moja, kama watu walioumbwa na Mungu mmoja. Na mimi nataka niwaambie, hakuna changamoto Narok ambayo itapita sisi viongozi wote kuketi chini na kupanga vile ya kuzitatua. Kwa hivyo msikubali changamoto ambazo ziko ziwagawanye. Sisi wote tuungane, tuunde serikali ambayo ni yetu sisi wote. Hiyo serikali itatatua sio matatizo ya Narok, itatatua matatizo ya Kenya yote. Hayo washine, tumekubaliana, tuko pamoja. Mahasla mko chonjo. Hebu nione wale wanasema tutaunda serikali ya mahasla Kenya hii. Basi mimi naona ngoma iko sawa kabisa. So sasa huyu bwana Tomoyo ameniambia ya kwamba mahasla wako area, si ndio? Na chief hustler ako area.